Zika mjini Malindi baada ya wafuasi wa mwakilishi wadi ya Malindi mjini Rashid Odhiambo kufanya maandamano kupinga hatua ya maafisa wa serikali ya kaunti ya Kilifi kupanga zoezi la kugawanya basari za wadi ya Malindi mjini katika wadi ya Shela.
Wakati bodi ya elimu ilipokuwa inaendelea na zoezi la utoaji basari katika kaunti ya Kilifi, wanaodhaniwa kuwa wafuasi wa mwakilishi wodi wa mji wa Malindi Rashid Odhiambo walivuruga zoezi hilo.
Watu waka tena hapo, wengine hata tunaamini hata hakuwa ni wazazi, wakaja kutuletea fujo pale. So tukaona kwamba tukiendelea hivyo hii kitu hata zile checks zinaweza zikararuliwa na hatimaye ikawa shida. Kwa hivyo ikabidi tuka retreat. Lakini hata hivyo kuna baadhi ya wazazi ambao wako hapa, ambao tuko nao hapa, ambao walikuwa hata hawataki kuondoka pale, lakini wakatufuata tena hapa na wanataka zile checks bado watu wapatie.
Frederick Nguma ambaye ni afisa mkuu wa elimu na mafunzo ya kiufundi katika kaunti ya Kilifi alisema kwamba walipokea barua ya malalamishi kutoka wodi za mji wa Malindi kuwa katika bajeti ya kifedha ya mwaka 2022 hadi mwaka 2023 shilingi 250,000 zilitengewa shule hewa ya sekondari ya wasichana ya Beluga ambayo kulingana naye haijasajiliwa.
Already government has confirmed that hiyo shule haiko. Ipatia 250,000 hiyo shule. Tulikuwa tumeipatia wakati ule ilikuwa ilipewa pesa 250,000 ndio pesa walikuwa wamepewa. Leo tulikuwa tumepangia kupeana checks zenyewe, na checks zenyewe ambazo tulikuwa tumepanga kupeana leo ni za kiwango cha milioni 4,850,000.
Kulingana na Nixon Muramba ambaye ni mshauri wa kisiasa, alieleza kwamba Rashid Odhiambo, mwakilishi wodi wa mji wa Malindi, aliwaagiza wafuasi wake kuvuruga zoezi hilo ili kuficha shule isiyoeleweka ambayo ilipewa fedha.
Ndio tulikuwa tumekuja kupeana hizo checks worth 4.85 million ambazo wanafunzi wana benefit. La kushangaza ni kwamba Mheshimiwa Rashid ameenda kukodisha goons waje wa disrupt ile exercise. Anataka kuficha haya maneno ya kwamba Beluga haijulikani.
Mshauri wa kisiasa alisema kwamba suala hilo linatarajiwa kuchunguzwa ili kubaini iwapo shule hiyo imesajiliwa kihalali au la. Virginia Mutheu, Runinga ya KU.